Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ikiwa kipindi hewani tunachokuletea ni cha Afya Kwanza, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili muda na wakati wa saa 3 za usiku, na lengo lake ni kukutanisha pamoja na matibabu pamoja na watibabu ili kujua namna gani ambavyo unaweza kupata matibabu ya matatizo mbalimbali ambayo yanatukabili kama wanadamu. Na mwendelezo wa kipindi hichi ni kinachohusiana na swala la Romatisma, na hili ni tatizo ama ni ugonjwa wa mifupa ambayo inatukabili wanadamu katika hali yoyote ile, na mtu yoyote inaweza ikamkuta. Leo hii tunao mgonjwa hapa wa ugonjwa huo kama ambavyo daktari kipindi cha kwanza alivyoeleza, na tutakwenda kuzungumza naye kufahamu namna ambavyo alipata matibabu haya, lakini ilimkutaje, changamoto zipi alizopitia wakati wa kufuata matibabu, hali kadhalika mpaka kufikia pale ambapo leo hii tutazungumza naye kujua ni kipi ambacho amekutana nacho mpaka kufikia leo. Tulionao studioni ni pamoja na mzee Nasoro Ali Abed ambaye ni mgonjwa mwenyewe, lakini pia tunaye na kijana wake aliyefuatana naye kwa ajili ya kumwongoza ni Hashim Khamis Juma. Lengo lake ni kutaka kukufahamisha wewe mtazamaji kwamba tatizo hili lina uwezekano wa kutibika ikiwa utapata matibabu. Karibu sana mzee Nasor.
Asante.
Karibu sana Hashim. Mzee Nasor, maradhi yanapoingia kwa mwanadamu huwa yanaleta madhara mbalimbali. Kwako wewe yalianzaje? Hebu tupe historia yako kidogo ya maradhi haya ambayo ulikutana nayo.
Mimi nafikiri maradhi haya nilikutana nayo kama miaka 5 iliyopita hivi, na mwanzo ilikuwa sijajua. Nilikuwa nakwenda mwanzo, nilianza hospitali ya Rahma, ikawa nakwenda kwa Dr. Saleh, ananitibu, ananilaza kwa kuwa ilikuwa viungo vyote vinauma. Nikaenda naye hivyo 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 mpaka vipimo vikabidi visafirishwe, vikapelekwa Nairobi. Baada ya kujulikana kama ni maradhi haya, ikabidi ndio akanipa transfer sasa, akanipeleka kwa Dr. Sanaa.
Katika kipindi hichi cha kwanza, kabla hujajua tatizo gani linalokusumbua, ulikuwa unapata maumivu ya aina gani?
Maumivu yalikuwa makali zaidi kwa kweli, ilikuwa viungo vyote vinauma kwa kweli, ilikuwa ni mateso kiasi fulani. Wala hata ikifika muda wa kuswali siku nyingine ilikuwa siwezi kuswali, yaani inabidi naswali pale pale nyumbani au kitandani au kwenye kiti hivi, lakini ilikuwa siwezi kwenda msikitini.
Haikuja dhana mbaya kwako kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yanakusumbua?
Amba namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo mpaka leo haijanipitikia. Najua ni binadamu kama binadamu wengine, maradhi yanakuja na kuondoka.
Katika kipindi cha changamoto hizi ulizopitia mpaka kufikia kwenye matibabu haya ambayo kwa sasa tayari unaendelea nayo, hichi kipindi cha kati chote ambacho umefukuzia matibabu, kwako wewe ilikupa shida gani?
Hailinipa shida kutokana kwa kuwa ilikuwa sijajua ni kitu gani ambacho kwa kinanisumbua, lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bila kujua kile kitu kinachonisumbua, basi imekuwa mimi ni wepesi kabisa, kwa kuwa daktari alinipa maelekezo, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nafuata.
Kwa maelezo ambayo kwa uliyapata yalikutosheleza na wewe kuyafuata na kupata angalau ule unafuu wa ile tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua?
Namshukuru baada ya kuondoka kule Rahma kwa Dr. Saleh, nikaja kwa Dr. Sanaa.
Dr. Sanaa akaniambia haya maradhi yapo na si peke yako, kuna wagonjwa wengi tu. Alhamdulillah, akanipa maelekezo. Kwanza maelekezo ya kwanza alionipa, aliniambia wewe uweze kudumu na dawa, usiziache dawa kama ninavyokupangilia. Kwa hivyo ende nazo. Nashukuru alhamdulillah, swala nalifanya na alhamdulillah nashukuru nafuu ninauona.
Tukija kwa Hashim. Hashim, mara nyingi inakuwa ni shida kwa familia kuhudumia wazee wakati wa kwenda kwenye matibabu, kwa sababu kuna harakati za kimaisha huku, pengine wakati mwingine unahitajika kwenda kufanya ya kimaisha huku kwa ajili ya kuendeleza familia. Kipindi hicho chote wakati mzee anaumwa, kwenu nyinyi iliwawia vigumu kiasi kinamna gani kwa ajili ya kufuatilia matibabu?
Ilitunuia vigumu kwa ajili ya kutafuta dawa. Dawa ndio ilikuwepo tatizo. Tatizo la dawa inakuweko, ushakwenda hospitali kusharudi, lakini kutafuta dawa unaanza kuteseka sasa. Mara twende huku, mara twende huku, mara pigiwa simu yule dawa, yani ilikuweko ni tatizo sugu hilo.
Lakini kumchukua, kumpeleka na kumrejesha kwenye masuala ya matibabu kwenu nyinyi,
Kumchukua kumpeleka ilikuweko navunja kazi zangu, lakini isitoshe yote hayo nafanya kwa sababu ya ni mzee wangu.
mlipata taarifa kwamba tokea awali kwamba tatizo lake ni hili, ama mlikuwa mlifikiria nini wakati mnamkuta mzee anaugua?
Mzee tulivyomkuta anaugua tulipata habari, lakini tulijitahidi kuwepo karibu naye.
Mlianza moja kwa moja hospitali ama mlianzia katika njia nyingine?
Tulianza moja kwa moja hospitali.
Mlifahamu kwamba ni maradhi ya hospitali?
Tulifahamu kwa ni maradhi ya hospitali. Tumeambiwa kumbukumbu ambazo wanayosema wana science, tusibezi sana kwenye mambo ya kishirikina, tuelekee kwenye njia sahihi. Ndio hilo jambo ambalo tulilofanya sisi.
Kwa hapo hatua ambayo kuwa umefika sasa mzee Nasoro, na pale ambapo ulikuwa umetoka, kwa sasa angalau unaweza kumudu harakati zako za kimaisha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, sijafikia hatua hizo, lakini namshukuru, ilikuwa hata kwenda msikitini siwezi, lakini saizi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu naweza kutoka kwenda msikitini na kurejea nyumbani.
Huduma za madaktari ambazo umezipata kwa hapa nyumbani ukilinganisha pengine katika hali ya kawaida, kwa sababu baadhi yao mtu anakuambia mimi kwa sababu nilikwenda nikapata usumbufu kidogo kwa daktari, inaniwia shida kurudi tena kwa mara ya pili na kumeza dawa kwa kila siku nimechoka. Kwako hili unaliendeleza vipi?
Alhamdulillah, kwanza tukubali sote kama kwa kuwa unapokwenda hospitali siku ile uvunje kazi zako zote, kwa kuwa unafuata huduma, na siku zote mgonjwa ina maana anapofuata huduma basi yeye hukujikubalisha, kwa kuwa ina maana mimi nakwenda kule kufuata hichi ambacho kwa nakitegemea kukipata, na kubwa nini? Matibabu. Kwa hivyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unapokwenda wakati mwingine unakuta foleni kubwa, labda umechelewa, uweza kukuta baina watu 20, 25 washakutangulia wewe, inabidi uwe na subra pale mpaka wahudumiwa wale wakuta, alafu ndio fika zamu yako wewe. Na hilo tunafanya subra alhamdulillah, na daktari mwenyewe anakuwa ni shahidi. Nafikiri wana tunaitwa kwa majina pale, kwa namba fulani, namba fulani, mpaka ifika namba yako wewe unaingia, alhamdulillah unatibiwa.
Utaratibu wa umezaji wa dawa vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, daktari kanielekeza vizuri na hii sikwepi. Anavyonipangia daktari ndio ninavyofanya.
Huoni kuna hujapata shida yoyote katika matumizi haya ya dawa za kila siku?
Wajua, niseme ukweli, kwa kuwa mke wangu mimi ni mtu ambaye anafanya kazi hospitali, kwa hivyo ni mtu wa karibu sana kunihimiza kula dawa. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi mwenyewe na pale nimepata mtu ambaye kwa yuko karibu ana hospitali, basi kwa na vile ananipa msukumo, basi alhamdulillah Allah anifanyia wepesi.
Mtazamaji, ikiwa ni mwendelezo huu wa kipindi cha Afya Kwanza na ambacho kinapata udhamini mzuri kabisa wa New Home Furniture, wenye lengo la kukung'arishia nyumba yako. Tunaendelea hapa na mazungumzo na mzee wetu hapa, mzee Nasoro Ali Abed pamoja na kijana wake Hashim Khamis Juma. Lengo letu ni kukutaka kufahamisha kwamba ugonjwa huu wa Romatisma unatibika na usije ukamweka tu mgonjwa wako nyumbani ukawa umeridhika na hayo ambayo yanaendelea. Lakini tukirudi kidogo katika historia yako ya kupata maradhi haya na kufuata kwako kwa matibabu, maradhi yanapoingia kwenye mwili yanatoka kidogo kidogo.
Afya imechukua muda gani mpaka kuimarika na angalau kuanza kurudi katika hali yako ya kawaida?
Tujalie kwa kuwa sasa hivi toka kwenda kwa Dr. Sanaa nafikiri inachukua miezi 6 inafika. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu, sasa hizi inaanza hali kuhuika kidogo tofauti na nyuma nilikotoka.
Huduma ya ile ambayo kwa umeipata, kuna chengine chochote ambacho umekiongezea katika namna ya kuhangaika hangaika kwa ajili ya kupata matibabu haya?
Chengine nachoongezea, wajua, ni kama mtu anaweza kwambia tumia figili, wakati kwa figili tumezoea ni mboga ya kawaida. Ushao mtu akwambia kula matunda sana, kama ukipata machungwa, maembe, kushao nayo ni matunda ya kawaida. Na madaktari nashukuru alhamdulillah hajanizuia katika vitu vyote hivyo kula, naambia ukivipata hivyo tumia, alhamdulillah.
Chakula chako ambacho kwa unatumia, labda kuna chakula chochote ulichopangiwa na madaktari kwamba pengine hichi usile na hapo vipi?
Hapo nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi daktari hajanizuilia chakula chochote, kama chakula hichi hapa kula hichi usile, ela tu kanaambia vitu vikali vikali sana usipendelee, vitu vyenye ukali naviepuka sana.
Na unaviepuka?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi ni mtu ambaye kwa na maradhi mengine na pressure. Kwa hivyo naona hata kule nyumbani kidogo alhamdulillah, katika anaponipikia chakula changu kidogo kunakuwa na control ya ukali, chumvi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vyakula mara nyingi kupangiwa inakuwa ina mashaka mashaka. Kwako hili halikukupa shida pamoja na watoto?
Ni gumu, wajua ni gumu kama ukija kwenye chakula. Kwanza nirudi huku nyuma kidogo, mgonjwa wa pressure. Mgonjwa wa pressure ina maana yeye anatakiwa pengine atambue chakula bwana, sasa hivi pressure imepanda, kisiwe na chumvi kabisa. Lakini wewe utafanya nini sasa? Utakula kwa chakula kikuwa kichufu kabisa, hakiliki, lakini utakula kutoka kwa nini? Unataka uzima wako. Na ukija kwenye haya maradhi, ina maana tulionayo, ina maana daktari anapokupangia kwa kuwa nataka ufuate hivi, ndio hivyo hivyo.
Romatisma kwa sababu inaambatana na mifupa na kunahitajika mazoezi, muda wake ambao kwa unajipangia kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuona unarudi katika hali ile, ukirudi pengine na kuwa katika kuimarika kidogo kidogo, mazoezi kwako wewe vipi?
Mazoezi, niseme ukweli, mazoezi hayapo kwa kweli, kwa siwezi hata kutembea. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi ninakwambia Allah anijalie angalau nafika msikitini. Lakini ilikuwa kabisa, ilikuwa siwezi, ilikuwa mimi ni wali kulazwa sasa kwa ugonjwa huu. Ilikuwa siwezi kutembea. Lakini namshukuru Allah alhamdulillah, sasa hivi kidogo hali inaanza kuimarika.
Na tukija kwa Hashim hapo, ulisema kwamba moja ya changamoto ilikuwa ni upatikanaji wa dawa. Bei zake zikoje?
Bei zake zinakuweko ni bei hali kidogo, lakini tunatumia bima. Najitahidi kutafuta dawa kwa bima.
Mzee Nasoro, ulipitia changamoto zipi katika kipindi chote hichi?
Naam. Labda tuzungumze kuhusu dawa.
Wa umezaji wa dawa na upatikanaji wake.
Dawa, umezaji wa dawa ulikuwa ni mzuri tu, lakini upatikanaji wa dawa kidogo ilikuwa ni mtihani. Maana kuna dawa ambazo ilikuwa mwanzo hawa hatuzipati. Nafikiri dokta alituandikia hizo dawa lakini hatuzipati, ilibidi niagize bara. Ule dawa ilikuwa bara nanunua kidonge kimoja ilikuwa nanunua 1700.
Ndio.
Na sasa kule ina maana utafute mtu kule nataka kununulie, halafu tena kisafirishwe. Ina maana hata kikifika huko ina maana pengine za kule muda ambao umepangiwa kumeza dawa, aidha siku mbili siku tatu unaweza ukazikosa. Lakini nashukuru alhamdulillah, sasa hivi Mwembeladu juzi wife wangu mwenyewe katika dawa zangu zinaelekea kumaliza, yeye mwenyewe kuhangaika hapa kuangalia, kaenda Mwembeladu kazikuta na kidonge ni shilingi 1000 wanauza.
Okay.
Kwa hivyo tunategemea kwa uwezo wake Allah, ina maana kweli tutapata unafuu hapa, lakini tunaiomba serikali kama serikali ile tutiza kwa kuwa kutokana na hali zetu ziko duni zaidi. Ina maana wakati mwingine kutokana na ukali wa maisha huwezi kumudu pesa ya dawa na pesa ya huduma nyumbani.
Kwa nini ambacho kwa mnataka msaidiwe pengine na serikali kwa ajili ya kuona mnapatiwa unafuu kwenye hili?
Serikali tunaomba itupate unafuu angalau hizi dawa katika sehemu za afya zipatikane na itupe msaada hasa kama sisi wagonjwa, kwa kuwa ina maana hatumudu, kwa kuwa kwa siku ina maana kama mimi ina maana natakiwa nimeze dawa mara mbili, na alafu ninameza dawa aina mbili zote za maradhi ya mifupa, dawa aina mbili, ina maana kimoja kinauzwa 1000 na kimoja 1700. Sasa ina maana ukilinganisha na kwa siku, ina maana mimi natakiwa 2700. Je, sijapata huduma nyumbani? Na pengine we kwa siku ina maana kuipata shilingi 10,000 tabu, lakini huduma nyumbani mtu una watoto wanne watano, tuiangalie hii hali. Na mimi niko kitandani, ina maana mwanamke mwenyewe ndiye alikuwa ndio mama ndio baba.
Kwa watoto wakati wa kuhangaika, labda walikuwa wakikujibu nini wakati wa utafutaji wa hizi dawa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kuwa wakinipa moyo, wakijitahidi kunipa moyo, baba, haya maradhi yataondoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, yani hawajanijibu vibaya mpaka leo, wako pamoja, wako karibu na mie kunipa moyo, alhamdulillah.
Sawa. Wakati tumetoka kuzungumza na mzee Nasoro Ali Abed pamoja na Hashim Khamis Juma ambaye ni kijana wake, na kwa wakati huu basi, mtazamaji, wacha tuende tukaangalie walioko majumbani huko, kwa upande wa wagonjwa walioko majumbani, na tukamwangalie mgonjwa huyu Ali Abdallah Pandu kwa upande wake, nini ambacho anakizungumza kufuatia ugonjwa huu ambao naye ulimkuta, kama ambavyo tumezungumza hapa studio na mzee wetu huyu Nasoro Ali Abed.
Kwa jina anaitwa Ali Abdalla Pandu, ni mkazi wa Fuoni. Fuoni hiyo anaita mambo nyumba moja, na umri wa miaka 40. Maradhi haya tongea nianze sasa, nitasema ni miaka 2.5. Yalinianza polepole na linianza kama mzaha tu hivi. Ilikuwa mara nitaamka na vimba mguu hivi, siku ya pili yake mara na vimba mikono, taratibu kana chukulia hali ya kawaida. Naenda hospitali nafanya vipimo, naambiwa sina tatizo lolote, maana nafanya vipimo. Kwa mtu akiniona ile hali ilivyo mwanzo atasema kutokana na kuvimba miguu hivi itakuwa labda hili tatizo la moyo au tatizo la figo. Basi naenda kufanya vipimo vile kama vya moyo, figo, matokeo yanakuja mazuri. Sasa ndo nimehangaika hivyo hivyo, nakuja saa nyingine maumivu makali ya mgongo, mabega humu, yani hizi sehemu za joint zote inakuwa yanauma sana. Kwa kweli nimehangaika mpaka sasa, saa nyingine nafikia mpaka nashindwa kutembea, siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote, itabidi nibaki nyumbani nianze kuuguza. Kwa vile vipimo vya hospitali, maana vingine ninavyo kama vipimo vya x-ray, vipimo vya moyo, vipimo vya kila aina nimepima vingi, vyote vinaonyesha viko safi. Sasa itabidi kidogo tukaanza kuhangaika na mambo mengine. Upande wa pili, dawa za mitishamba wanaita. Natumia dawa za mitishamba, lakini pia kidogo tatizo, na huwa napata nafuu, lakini sijapona moja kwa moja. Napata nafuu nikitumia dawa, nikiacha dawa tatizo linajirejea. Ndo kuna siku nisafiri kenda zangu kufanya tiba hizo za mitishamba. Baada ya kumaliza nikarudi, nikaamua nikajiunge na kliniki fulani hivi Mnazi Mmoja inahusiana mambo haya ya viungo. Ndo nikajiunga huko, sasa natumia dawa. Ninapotumia hizo dawa, kusema kweli napata nafuu vizuri tu, na mpaka sasa hivi ndio natumia dawa, lakini ndio huyo dokta amesema hii dozi itakuwa inapanda kwa awamu, na ikiwa bado atanibadilishia dozi nyingine, kwa maana amenitia moyo, amesema haya maradhi yanatibika, na ndio tunaona ninapotumia dawa unafuu unapatikanika. Kwa hapa tena ndio tunasubiria, bado naendelea na hiyo kliniki, sijamalizia bado, au sijamaliza hizo dawa au sijamaliza hayo matibabu, na bado ndo tupo. Iko Mnazi Mmoja, kuna kliniki maalum ina jina nimesahau, lakini dokta huyu maalum anaitwa Dokta Sanaa.
Ndio anashughulika na mambo hayo maalum kila Jumanne Mnazi Mmoja. Dawa hizo ukiandikiwa baadhi ya nusu nazipata kule kule Mnazi Mmoja, lakini zilobakia tena nanunua mwenyewe. Ndiyo maana kama hizo dawa ninazotumia hizo ambazo huzipati Mnazi Mmoja, hizo kidogo ni kweli gharama. Wito wangu ndio hivyo tu, mashirikiano tu kwa watu. Mtu akimwona mtu fulani anaumwa asiwe anadharau, ajue kama mwenzake anaumwa. Asiwe kama kudharau akaona maradhi amekujue. Ugonjwa ni ugonjwa, kama kunahitaji mashirikiano basi awe anatoa ushirikiano. Wangu watu wawahi kwenda hospitali kwa haraka, kwa sababu hata mimi naweza kusema pia hata mimi mwenyewe pia nimechelewa. Lakini vile vile ndio sijachelewa kwa vile nawahi matibabu, lakini watu wawahi kwenda hospitali kwa haraka. Madokta wao ndio wanajua kila kitu, watawapa maelekezo. Naamini dokta alikuwa tatizo linamshinda atasema kwamba hili mimi limenishinda, lakini kwa tatizo linatibika na mambo mengine atakwambia hili linatibika. Kiukweli anapokujia hayo maradhi, sio kama mambo gani huwezi kuyafanya, hata ile kukamata kopo la maji ukaoga huwezi kufanya. Dalili zake mwanzo inakuja kama ganzi ganzi hivi, baada ya ganzi utakuja jisikia leo mara nimeamka goti linaniuma, mara mgongo unauma, yaani vitu kama hivyo. Dalili zinakutokea kwenye joint hizi, zinakuwa zinauma hizi joint, ndio dalili zake kubwa. Tena hapo saa nyingine ndio zinafanya uvimbe, joint zinavimba na kuuma sana, maumivu makali. Kwanza kwake mimi kwanza hasa nilikuwa nimeanzia mgongo, maana mwisho nikanasema labda godoro langu sio zuri, nikanunua godoro jingine kwa kujua labda godoro ndo linaniumiza mgongo, lakini bado maumivu yakawa makali. Basi tena hapo ndo akaanza kujitokeza miguu, mikono, hali kama hiyo.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377, lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Shukran New Home Furniture kwa kuweza kwa udhamini mnono ambao umetupatia ndani ya kipindi ambacho lengo lake ni kuihabarisha jamii, lakini pia kuijuza njia gani za kuweza kupita kuona tunabaki salama, afya zetu tunazilinda, hali kadhalika na wapi pa kwenda kukimbilia kupata angalau kupata afya ziwe imara. Lakini mara baada ya kurudi kwenye kuona wagonjwa wa majumbani, tumetoka kuzungumza na mzee hapa Nasoro pamoja na kijana wake, na sasa tunarudi moja kwa moja kwenda kuzungumza na wazazi wa watoto ambao nao wamepata ugonjwa huu wa Romatisma, ugonjwa wa mifupa. Na sasa tunataka tujue, mzee amezungumza kwa upande wake, yeye hali yake ilikuwaje na amepitia changamoto zipi, kwa sasa anakabiliwa na nini ili kuona anarudi katika afya yake na inaimarika vizuri. Na tupo na wazazi, kwa sababu mtoto anakuwa wakati mwingine yeye hawezi kusema na hajui wapi panamuuma. Wakati mwingine umfikirie ndio uweze kujua nini ambacho kinamsumbua. Tunao hapa kijakazi Omari Makame ambaye ni mzazi, lakini pia tunaye Halima Kasim Mohamedi, naye pia ni miongoni mwa wazazi wenye watoto wenye ugonjwa wa Romatisma. Karibuni sana kwenye studio zetu za Zanzibar Cable.
Asante sana.
Tuanze na kwa upande wa kijakazi Omari Makame. Mtoto wako wakati anapata ugonjwa huu Alikuwa na umri gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mtoto wangu alianza kupata maumivu akiwa na umri wa miaka 15. Ndo alianza kidogo kidogo, akirudi skuli analalamika kwamba mama nimechoka, mama naumwa na miguu. Yani mwanzo ilikuwa ni kama hivyo tu, lakini alikuwa akiendelea na shughuli zake. Kwa hiyo baada ya hapo alipofika miaka 16 ndo akaumwa sasa kikweli kweli, manake ndo akaumwa, ikawa mikono, miguu, kukanda, kupaka dawa na kwenda hospitali. Tukaenda hospitali kwa muda mrefu, yani karibu mwaka mzima anakwenda hospitali, anaandikiwa dawa, anameza za kawaida, anapimwa, hana malaria, hana UTI, hana nini, anapewa dawa, tunarudi nyumbani. Mwaka 2020 baada ya kuona kwamba muda umekuwa mrefu, viungo hivi vinauma vipi kila siku anaumwa, nikaamua tu kwenda naye siku moja hospitali. Daktari nikamwambia kwamba naomba huyu mwanangu apimwe ili nijue hivi viungo vyake sababu ni nini. Kwa hiyo akafanyiwa kipimo cha damu, lakini analysis ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ya kawaida aliyokuwa anafanyiwa. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa tukaambiwa kwamba kwa vipimo vilivyoonyeshwa hivi mnatakiwa muone Dr. Sanaa. Kwa hiyo tukahamishwa kwa daktari wa kawaida tukapelekwa kwa specialist, kwamba anaonekana kwamba ana tatizo ambalo si la kawaida, yani kama la kutibiwa tu na daktari wa kawaida. Kwa hiyo tukaenda tukafuata utaratibu, tukaanza kumuona Dr. Sanaa, ndo akatueleza kwamba akapimwa, akafanyiwa kipimo chingine cha rheumatoid factor na akaonekana kwamba analo tatizo, kwa ilikuwa ni hali ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ilikuwa ni ya juu sana. Kwa hiyo tukaanza matibabu kutoka mwaka nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 8 au mwezi wa 9 2020, ambapo hadi leo tunaendelea na dawa.
Kwa sasa na umri gani kijana wako?
Kwa sasa anakaribia kuingia miaka 17 tena, kwa sababu hajafika, lakini ndo 16 na sasa hivi.
Tuje kwa Bi Halima sasa. Hebu tuangalie kwa upande wako, wakati anamkuta, tumeona hapa kwa Bikijakazi, lakini kwa upande wako wakati anamkuta mtoto wako matatizo haya alikuwa na umri gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya na uzima mpaka hii leo. Tukenda katika mada, kusema la kweli, mie mtoto wangu haya maradhi anao ni muda mrefu sana. Wakati alipokuwa kabla hajafika standard 7, yuko skuli anasoma kabla hajafika 7. Kwa hivyo kuna siku nilimwambia yuko jikoni anakuna nazi. Sasa wakati anakuna nazi, mimi nimekaa na nafanya shughuli zangu nyingine jikoni, nikaja nikamnotice hapa pamevimba kuliko normal, yani iko kama mwanamume vile inavyovimba. Mimi nilipoona vile, siku ya pili tu nikampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali tukaambiwa huyu ana goita na lazima mwende Muhimbi, wapi, Ocean Road. Tukatoka tukawa tuna up and down Dar es Salaam kila siku hivyo hivyo mpaka akamaliza mitihani ya standard 7 ile, alafu akaingia sekondari. Sasa kipindi tunakwenda bado hiyo Ocean Road, kwa tunakwenda mara kwa mara kila siku tunapewa dawa hivyo hivyo na vipimo, na hii wao wali proof kwa sababu alichekiwa vipimo vile vya TSH na T3 T4 na ikawa proof kama kweli ni thyroid ile. Lakini wakati alipofika tena form 2 ile, yale maradhi kule Ocean Road wakatuambia basi sasa hivi imeondoka, na wakatuambia tuendelee kufanya follow up hapa. Ikawa tunakwenda kule ENT mpaka mwisho akatuambia basi dawa asitumie tena. Lakini katika kipindi hichi ambacho tunakwenda Ocean Road tukirudi, wakati wa kusali ilikuwa anaporukuu huu mgongo wake haukai hivi flat. Kwa hivyo mimi nikaona ni mambo mtoto ana bente mwenyewe, kumbe vile ule mgongo umekaa hivi badala ya kuwa umenyooka. Sasa hii hali akawa yeye hata Michael ukimrekebisha vile ikawa bado hali iko vile vile. Sasa hiyo ilikuwa tena iko form 2. Kufika form 3 akawa sasa anaanza kupata pains wakati ameshapata ashapoa thyroid ile. Sasa akaanza akawa anapata maumivu mengine, akawa anaanza kucomplain sana maumivu ya viungo. Lakini sasa kwa sababu unakuwa kile kitu hukijui na hujapata hata kusikia, Kwa hivyo wewe unaichukulia labda ni kutokana na pengine pains zile za period pains za monthly zile, lakini kila ukienda zile pains ikawa zinazidi.
Mm.
Sasa wakati kwa form 4 amekaa kambi skuli ya Al-Ihsan kule, akaja akaumwa sana, ikabidi wakati wa kuvunja kambi akaja zake nyumbani. Lakini sasa akawa kavimba mkono umevimba, na si kuvimba tu, ikawa kifupa hichi hapa hichi kikawa kimemove, hakiko katika position yake.
Mm.
Mimi ikanishughulisha sana, ikabidi pia nikatoka nikaenda naye hospitali. Ile hali akaendelea, kwa sababu kuvunja kambi nadhani ilikuwa sijui wiki mwezi mmoja kabla ya mitihani. Kwa hiyo ile hali ikaendelea, ikaja ikawa mbaya zaidi, akaja akaganda, maana siku hiyo aliumwa, ikabidi tukatoka tukaenda naye hospitali, wakawa wanamfanyia vile vipimo hospitali kule, akawa kavimba sana hii miguu na hii sehemu ya magoti na miguuni,
Mm.
ikabidi kang'ang'ana, ule mwili wote ulikuwa kama mithili ya kigongo, habenti, yani kiungo chake chochote hata kimoja, vyote kawa stiff sasa hivi.
Mm.
Ikawataka kwenda choni sasa, ikalazimika alipokuwa admitted hospitali, ikabidi nikae naye, na ikawa tena huduma zote lazima afanyiwe, hata kula alikuwa mkono haupindi hivi. Bahati nzuri tukaandikiwa hivyo vipimo vya rheumatoid factor hivi, na alikuweko Dr. Mcuba, walikuwa wakija wa Cuba wengi tu kipindi hicho, alikuwa akiitwa Dr. Maite, akatupeleka tukapelekwa, maana ile kutolewa vipimo kwake yeye ambaye ndo alikuwa ma specialist hapa ile section ya orthopedic. Kwa hivyo akawa anafanywa vile vipimo, mwisho ule huyu Dr. Maite Mcuba akasema no, kuna specialist wa rheumatism arthritis hii Dar es Salaam, kwa hivyo itabidi mwende. Alipotuambia vile, akatuandikia ile karatasi na tukenda. Tulipofika kule tukawasiliana naye yule dokta, akamcheki, na bahati nzuri au bahati mbaya alituridhia. Bahati nzuri kwa kweli, sio bahati mbaya, bahati nzuri alituridhia, tukamfuata nyumbani kwake, sijui kunaitwa Manzese kama hivi Dar es Salaam huko, nyumbani kwake hasa, akamcheki, akamtizama, akasikitika sana, akasema maradhi haya si kawaida kumpata mtoto, na anashangaa kwa nini yamempata mtoto.
Mm. Mtoto.
Akatuandikia dawa, akatuambia dawa hizi atumie within 6 months.
Mm.
Ikiwa atapoa ndo amepoa, na ikiwa hakupoa haya maradhi ni ngumu sana kuondoka, lakini atumie kwa sababu yeye ndo kwanza imemwanza. Na akatuambia kipimo chake hichi normally inakuwa ni 80, lakini yake yeye sijui imekutikana 800, sijui hivyo vipimo, mimi si daktari, lakini almuhimu ilikuwa kipimo kilikuwa kikubwa sana, mpaka ule Dr.
Mm.
Villa wa Dar es Salaam ambaye ni specialist wa rheumatism yani ilimshtua sana. Bahati nzuri au bahati mbaya, zile dawa ikawa hatukuzipata, tukahangaika sana kule mpaka tukakaa si chini ya siku 5 mpaka 6, na unajua ukiwa ugenini, zikapatikana zile dawa akatupa. Na bahati mbaya sasa kilichotokezea, yule specialist alikuwa naye ndo muda wake wa kuondoka kurudi kwao, alikuwa amemaliza. Kwa hiyo ikabidi tukarudi hapa, tukawa tunaendelea na yule Dr. Maite, akawa yeye anamshughulikia na kumtizama. Kwa hiyo ikawa tunaendelea na zile dawa tena, akapata unafuu, vile viungo vikalegea, ile hali ya kuvimba kidogo ikapungua, kwa sababu kule Dar es Salaam yule Dr. Villa alimwandikia chloroquine, na chloroquine tunajua kama zilikuwa zimeshakuwa zishazuiwa.
Mm. Zimezuiwa.
Kwa hivyo lakini zilipatikana kwa tabu sana sana sana, sijui maana yake hata alifanya vipi mpaka zikapatikana.
Mm.
Tukatumia zile dawa, baada ya kurudi akaweza kufanya mitihani ya form 4. Alhamdulillah, alipomaliza akaendelea na masomo yake, lakini hali kwa kweli ilikuwa ngumu, kwa sababu hata yule dokta mwenyewe alisema ugonjwa huu una maumivu makali sana sana sana, na huyu mtoto kama hajalia kukwambia hayo maumivu, basi ujue mtoto ana ustahimilivu. Lakini kwa kweli ilikuwa hata ile hali yake ukimwona ilikuwa ni hali ngumu ngumu sana, manake alikuwa mdogo, lakini ingawa tena wakati huo kwa sababu ndo ashafika age ya 17, yuko form 4, lakini pia alikuwa akipata tabu kwa sababu hata kuandika ilikuwa inampa shida.
Ulipopewa taarifa kwamba ugonjwa huu hautibiki, kwako kama mzazi uliuchukuliaje, na pengine kijana wako ulimwambia na aliupokeaje?
Kwa sababu kwanza tulikuwa tuko pamoja, na kwa kweli pamoja na kwa madaktari they always say those things kwa huu ugonjwa huu hautibiki, lakini mimi Siamini hivyo.
Mhm.
Mimi naamini whatever case inaokuja kuna kuja na treatment yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu ameweka pazia na kuna muda tu, yani itakuja tu dawa itajulikana.
Mm.
Kwa hiyo mimi haikunipa shida. Kitu kikubwa nilijua hii pamoja na wao wanasema kuwa itakuwa haitibiki, lakini najua kuwa itakwenda itafikia pahali. Na pia kesi nyingine walituambia kwa ugonjwa huu unampelekea mtu kupata ulemavu.
Mm.
Pia mimi haikunishughulisha kwa sababu najua whatever condition itakaokuja ni maandiko from Allah na hakuna option nyingine wala huwezi kuepuka. Kwa hivyo the only thing kama ni mzazi ni kumwombea dua. Kwa hivyo siku zinakwenda.
Alimalizia masomo yake salama usalimini, wala hakukuwa na shida yoyote.
Yes, tatizo ni dawa. Dawa zilikuwa zinatupa tabu sana upatikanaji wake. Sawa, dawa zilikuwa tabu sana kupatikana na dawa ni ghali, na kwa sababu ya age yake, yeye ni mtoto mwanamke, ina maana akiingia ndani ya ndoa atahitaji kupata kizazi chake. Sasa ina maana na utaratibu wa ugonjwa huu kwa mujibu wa maelezo ya madaktari, kwa hizi dawa atatumia at the time being pale ambapo kipindi kile manake alikuwa hajaolewa, tukaambiwa hii atumie sasa hivi, lakini tena kisha kuolewa lazima akaonane na daktari. Ikawa tunakwenda hospitali na kurudi mpaka sasa. Baada ya kumaliza form 6 alipoingia chuoni kule sasa wakati uko chuo sasa akija zake huku ndo akawa directed kwenda kuonana na Dr. Sanaa. Kwa hivyo ndo akawa anakwenda kule anapata hizo dawa. Kwa hivyo alipoingia ndani ya ndoa tena ikabidi Dr. Sanaa akamstopisha dawa zile alizokuwa akitumia ili atumie hizo dawa nyingine kwa kipindi kile baada ya kuwa ameingia ndani ya ndoa. Lakini kwa kweli hizi dawa ni very expensive kwa sababu anatakiwa ameze vidonge viwili na kila kidonge kimoja hivi ambavyo vinaitwa hydroxychloroquine, kila kidonge kimoja kinauzwa 3,500. Kwa hivyo anameza hivi viwili, asubuhi kimoja na jioni kimoja. Lakini kisha kuna na prednisolone. Prednisolone tunajua ni dawa ambazo zinapatikana kwa wepesi alhamdulillah, lakini hizi nyingine ndio ghali. Kwa hivyo hizi anameza vidonge viwili, kimoja asubuhi, kimoja usiku, na gharama zake ndio hivyo, yani kila kidonge kimoja ni 3,500. Kwa hivyo ina maana kwa siku yeye vidonge hivi hivi tu vya hydroxychloroquine anatumia kwa shilingi 7,000.
Mm.
Hizo kila siku zinaingizwa tumboni hizo. Sasa hapo tena mpaka akifikia pahali sasa hivi ashakuwa tayari ya kutaka ku passive ujauzito, kwa hivyo tena ndo anasitisha zile kwa maelekezo ya daktari, anapewa dawa nyingine zile.
Unasitisha. Bi Kijakazi, tukirudi kwako, changamoto zipi katika malezi ya mtoto ambaye kuwa na maradhi haya ulizozipitia?
Changamoto zipo nyingi ambazo tunaendelea kuzipitia kwa sababu zipo kila siku, kwa sababu mtoto anaumwa takriban kila siku, anakuwa anapata nafuu, lakini ana nini. Kwanza kabisa mimi mtoto wangu ilibidi arepeat form 3.
Okay.
Kwa hiyo amesoma mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza alipokuwa anaumwa alishindwa kabisa ile 2019 kuweza kufanya 2020 kufanya mitihani yake ya kuingia kidato cha 4.
Ndio.
Kwa hiyo alifanya, lakini pia mengine hakufanya na hakufanya vizuri. Kwa hiyo mwenyewe nikamshauri kwamba unajisikiaje, utaendelea au utafanyaje? Akasema mama, mimi kutokana na hali nahisi bora nirudi nisome tena form 3. Kwa hiyo sasa hivi anasoma tena form 3, wakati sasa hivi alitakiwa awe form 4. Kwa hiyo ni changamoto ambayo moja imetokana na hayo maradhi ambayo yamempata. Changamoto nyingine ni kwamba sasa hivi ana kipindi hichi cha baridi, kwa mfano kipindi hichi cha baridi anapata shida sana asubuhi akiamka kwenda skuli, anaamka anaumwa.
Mm.
Kwa hiyo lazima akoge maji ya moto, lazima avae masweta, na unajua sheria zetu za skuli tofauti na bara wanafunzi wanavaa masweta.
Mm.
Hapa mwanafunzi hatakiwi avae sweta. Kwa hiyo akifika skuli anaambiwa vua sweta, mwalimu anamwambia vua sweta, uniform haionekani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mtoto anapitia, akirudi nyumbani analalamika.
Mm.
Pia wakati mwingine unajua bado tuna punishment hizi za wanafunzi skuli hizi za kuwapiga watoto bado zinatumika katika skuli.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta Kuna shida moja ambayo anapata ni kwamba mwalimu akimwambia mimi mwalimu naumwa usinipige, naumwa na viungo, mwalimu hamuamini. Kwa hiyo anasema mpaka aje mzee wako. Kwa hiyo inakukuta tena uache kwenda kazini, urudi uende skuli ukaseme kwamba mwanangu asipigwe kwa sababu anaumwa na viungo. Au walimu wengine anasema lazima mtoto wanavalia, kwa hiyo apigwe mikononi. Kwa hiyo anarudi, mama nimepigwa mikononi, mikono ambayo ndio inauma hiyo, hawezi kufanya vitu vingi tu kwa sababu mikono inauma. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto kama hiyo. Changamoto nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni dawa. Kwamba dawa bado ni tatizo kwa sababu hazipatikani hospitali, ukanunue dukani. Wakati mwingine mimi nikafight nikapata bima. Kwa hiyo lakini bado dawa anazo nini huko kwenye bima nako pia kuna usumbufu kwamba kwanza dawa hiyo anayoitumia yeye lazima iwe na kibali, kwa hiyo uende NHIF kudai kibali, ukishakurudi kudai kibali sasa uko kwenye maduka yanayochukua bima, ukienda si hatuna hizo dawa.
Do.
Unarudi unaenda duka jingine, si hizo dawa hatuna hizo. Unaenda unaweza ukamaliza hata maduka 4 5, dawa hamna. Kwa hiyo sasa inabidi umpigie mtu simu yuko Dar es Salaam, naomba ninunulie hizi dawa, amnunulie mtoto akuletee. Kwa hiyo hukutumia tena bima, umetoa pesa mfukoni, kwa sababu hawezi ile karatasi yako ya bima ulioandikiwa hapa akaweza kupewa dawa Dar es Salaam. Umeona? Alafu unakuta kwamba dawa ni ghali na lazima ale dawa. Asipokula dawa anaumwa, analala, kwa sababu ni maradhi ambayo yakiingia kwenye mwili mtu akimpata, ina maana kwamba uponaji wake ni wa kupata nafuu tu kidogo kidogo, sio ule wa kula ukapona moja kwa moja, yani kupata nafuu. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba hapati dawa vizuri wakati mwingine kwa wakati, unamaliza maduka ya bima yote, dawa hiyo hatuna, hiyo hatuna. Kwa hiyo sasa unakuta ni changamoto kama hizo. Alafu nyingine unatarajia kwamba mtoto wako, kwa sababu mtoto wangu ni wa kike, unatarajia kwamba akiwepo nyumbani aweze kunisaidia angalau kazi ndogo ndogo. Mtoto sasa hivi anakaribia kufika miaka 17, wakati mwingine anashindwa hata ile kukosha sahani ambayo anakula chakula kwa sababu bado anaumwa.
Za nyumbani.
Unaona, anashindwa hata kufagia wakati mwingine. Ukimwambia naomba ufagie hapo, panaweza pakamshinda kwa mkono tu kwamba tayari viungo vimekacha na vinamuuma.
Changamoto hii ya upatikanaji wa dawa kwenye familia, labda mnashirikiana vipi kuona na angalau mnasaidiana kupiga hatua ya kuona mnamtibu mtoto huyu?
Yeah. Nashukuru alhamdulillah kwamba mpaka sasa familia ina support kwamba mtoto anaumwa, kwa sababu sio huyu peke yake, na mtoto mwingine ana maradhi mengine yanaitwa lupus, lakini sasa pia yanahitaji dawa kama anazotumia huyu sasa.
Tumia huyu
Kwa hiyo unakuta kwamba mchanganyiko sasa una wagonjwa wawili.
wawili.
Yule mwingine yeye hana kabisa, ana dawa ambazo hata kwenye bima hazimo kabisa, huyo wa pili. Kwa hiyo sasa ununue za yule, na hizi zinazopatikana kwenye bima madukani hazimo pia, wanakwambia hazimo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta, lakini nashukuru alhamdulillah tunasaidiana na familia, baba yao tunasaidiana, hata wadogo zangu, kwamba inapofika kwamba unaona hali imekuwa ngumu, basi unaomba msaada na wanakusaidia. Lakini kwa kweli ni changamoto kwenye dawa. Mimi nafikiri serikali iko haja ya kuangalia hii shida wanayowapata wagonjwa hawa, kwa sababu ni shida ambayo haiwezi kutatuka kwa siku moja au kwa siku mbili. Ni shida ambayo ipo inaendelea. Kwa hiyo serikali iweze kufikiria kwamba kuna wagonjwa wa maradhi haya ambao dawa zao hazipatikani katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja wala katika vituo vya afya vya serikali. Kwa utakuta kwamba kwa sababu hata mimi sina bima lakini sipati dawa, naenda nakosa wakati mwingine. Kwa hiyo sasa serikali ikitusaidia, nafikiri tutaweza kupiga hatua angalau kuweza kuwasaidia na kutupunguzia sisi mzigo wa kununua hizi dawa ambazo watoto wanakula au wagonjwa wa maradhi haya wanatumia kwa muda mrefu.
Ikiwa tupo bado ndani ya kipindi kizuri cha Afya Kwanza, lengo lake ni kukukutanisha na changamoto kama hizi ambazo unakutana nazo. Hukutarajia pengine ungesikia kauli kama hizo, lakini ndio maisha yalivyo na ndio hivyo tunavyoishi katika jamii zetu. Ukiona una hili, basi mwenzako ana jingine zaidi ya hilo ambalo unalo wewe. Asante sana New Home Furniture kwa kuendelea kutusapoti vizuri katika kipindi hiki, na tukiendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega kuona tunafikishia yale yaliyo mazuri mtazamaji wa kipindi hichi cha Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable. Tukirudi kwako Ukhti Halima, na tunafahamu kwamba changamoto hii ni kubwa kwa sasa. Ni kitu gani ama tupite wapi ili serikali iweze kusaidia upatikanaji wa dawa hizi? Zianzie wapi? Pengine kwenye vituo vya afya ama japo hospitali ya rufaa tu pale panatosha, pengine angalau upatikanaji japo kwa mwezi mara moja.
Naam, asante sana.
Nadhani hii zingekuweko hizi dawa zaidi kuna kwa hospitali ya rufaa, kwa sababu ile ndio hospitali kubwa kwa hapa kwetu Zanzibar ya Mnazi Mmoja, ambapo wagonjwa taban maradhi kama haya pamoja na kwa yashakuwepo sasa hivi Zanzibar, lakini still bado ni rare cases. Kwa hivyo ina maana mgonjwa anaweza kwenda zake kule kwa ajili ya kupata hizi dawa, lakini ni muhimu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwepo hizi dawa, kwa sababu kwanza haya maradhi yanapelekea kufanya viungo mtu kuwa na ulemavu wa viungo, kwa sababu kama wewe mtoto wangu nimekwambia around 12 years sasa hivi anayo maradhi. Kwa hivyo vidole hivi tayari vimeshavimba mkononi, miguuni pia navyo vimeshafanya kama virungu, magotini, halafu kuna na sehemu kama hizi hapa anakuwa anapata pains, na hichi kifupa kama nilikwambia mwanzo, kifupa kilionekana kama kimemove, lakini hichi kifupa bado pia nacho kimevimba. Kwa hivyo kwa kweli ni muhimu serikali walitizame suala hili la dawa za maradhi haya, na ni maradhi ambayo sasa hivi yashakuwepo, kwa sababu hicho kipindi tulichoanza sisi utaona takriban miaka 12 sasa hivi, lakini bado yani dawa hazijakuwepo na bado dawa ni ghali. Sasa ukitizama mtu una familia, una mambo ya kuendesha watoto wapate kula nzuri, lakini na dawa nazo zinahitajika kwa hao waliokuwa wagonjwa, kwa sababu kama mimi ukiacha huyo mwanangu huyo mwenye rheumatism arthritis, kuna mwingine yeye ni mgonjwa wa pumu tangu nilipomzaa. Kwa hivyo utakuta huku huyo anahitaji dawa za kila siku na pumu zake kama watu wanasema sijui kuna za wanasema kuna za maua, za joto, za baridi, lakini yule wangu mimi yeye yuko all round. Yeye joto haliwezi, baridi haiwezi, siku za mavumbi hawezi, akiwa siku za msimu wa maua hawezi, mafuta makali hawezi. Kwa hivyo utakuta wewe watoto always wanahitaji tiba, na tiba zenyewe dawa ni very expensive. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu na sikivu, kwa sababu alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata viongozi ambao wanatusikia vilio vyetu. Kwa hiyo watusikie na kilio hichi pia, kwa waweze hizi dawa ziweze kupatikana ili jamii iweze kuneemeka na matibabu ambayo yanatoka hapa pa kwetu bila kuhitajika kwenda kununua kwengine, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu hapa kuwa dawa tunafikia pahali inabidi uziagizishe Dar es Salaam, lakini ukisha kununua kule zishanunuliwa, lakini zinabidi zisafirishwe ulipie, na kisha hapa nazo zikisha kulipiwa pia utafuta usafiri wa kwenda kuzifuata kule bandarini au uwanja wa ndege. Kwa hivyo bado ni gharama juu ya gharama juu ya gharama. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu wafanye jitihada maksudi ya kuweza kuonana pengine na madaktari wahusika, wakawaandikia list za zile dawa zikaweza kupatikana kwa wepesi hapa kwetu.
Asante sana Bi Halima Kasim Mohamed na pamoja na Bi Kijakazi Omar Makame, ndio tuliokuwa tukizungumza nao. Ni miongoni mwa wazazi wenye watoto wenye ugonjwa huu wa Romatisma ambao umewasibu tokea kipindi hicho na sasa bado wakiwa wanaendelea na tatizo hilo, lakini dawa ndio hivyo, shida imekuwa ni upatikanaji wake, na wakiomba serikali kuona inasaidia ama inaingiza mkono wake kwenye suala hili. Tunakwenda kwenye mapumziko ya muda mfupi mara baada ya kumaliza kuzungumza na wazazi hawa, na tukirudi sasa katika mapumziko hayo tutakwenda kuzungumza na daktari ambaye pia naye ni mgonjwa wa tatizo hili la Romatisma ambalo linatusumbua wanadamu na bado linaendelea kuwa ni tatizo kwa sababu bado tunaendelea kuishi, hili halimalizi, litakuja na jingine. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutarudi na daktari kwa upande wake naye ni changamoto zipi ambazo kwa amezipitia kwenye suala hili.
Asante.
Haya, bismillahi rahmani rahim. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani, neema mbili, maghabunun fihima kathiru minan nas, wamekosa au wamekoseshwa neema hizo wengi katika miongoni mwa watu. Mojawapo katika neema hizo ni neema ya kuwa na siha, yani afya, na neema ya kuwa na faragha, yani wakati wa kuwa uko free, uko huru zaidi. Upande wa afya pana mambo mengi hutokezea ndani yake. Kwa hivyo afya yako ndiyo uhai wako. Kuna maradhi kama maradhi ya romanticism, maradhi ya kupata ukakamavu wa misuli au ukakamavu katika maeneo ya ndani ya mwili, vidole vinaweza kukakamaa vikawa haviwezi kujikunja vizuri, kunyooka vizuri, au mtu akikaa akitaka kunyenyuka misuli inakamata, miguu haiwezi kwenda na mengineyo. Maradhi kama haya taban, Wanaelezea madaktari kwa sababu zake mbalimbali, lakini lengo kubwa katika Uislamu si tunahimiza swala muhimu sana ni swala la kupima afya yako. Jitahidi sana, ukijihisi una hali kama hizi kutokezewa, basi rudi kwa daktari umshauri, akimtake ushauri ili akuongoze nini ufanye. Lakini pia vile vile Uislamu umehimiza swala zima la kufanya mazoezi. Afya yetu tujenge kwa mazoezi, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kutembea. Kutembea kule, harakati zile zinasaidia katika hali mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa jumla tujitahidi sana kuchunga afya zetu katika utumiaji wa vyakula vipaswavyo, na pia kutumia muda mzuri kufanya mazoezi ya kutembea, mazoezi ya viungo. Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi ibada ya sala. Hii swala peke yake pia ni mazoezi mazuri katika kuweka viungo romantizika sawa sawa. Unapofanya ibada kwa swala umesimama, unaweka miguu yako vizuri. Unapofanya kurukuu pia unafanya mazoezi yako ya kuweka romantizika za mwili zikae sawa sawa. Unasujudu pia unafanya hali kadhalika na tahiyatu yako unapokaa vile vile. Kwa hivyo kila harakati inakutengenezea afya ya kiungo fulani katika mwili. Kwa hivyo tujitahidi sana kuondosha sababu za maradhi kama haya romanticism, lakini pia tufanye mazoezi, tutembee jioni, tutembee muda asubuhi. Muhimu sana kutekeleza hayo kwa ajili ya kujenga afya zetu. Afya yako ni bora kwa kuwa afya yako ndio uhai wako.
Ambayo tunayazungumzia kwa kweli katika jamii watu wengi hawayafahamu vizuri, na ni wakati sasa wa kutolewa elimu mbadala kwa watu waweze kutambua kwamba maradhi haya yakoje, yana athari vipi, yanakujaje.
Salamu.
Kwa mimi kama mimi kweli ninafahamu au nayafahamu, si sana, lakini sifahamu labda tiba zake, sifahamu wapi naweza nikaenda au nikiwa na mgonjwa nimpeleke kwa wakati aweze kupata matibabu.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 03 77. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Mtazamaji, mara baada ya kurudi kwenye mapumziko hayo na tukipata udhamini mnono kabisa wa New Home Furniture ambao lengo lao kubwa ni kukupamba pamoja na kuipamba nyumba yako ionekane iko imara kabisa na ikiwa na mvuto wa hali ya juu, lakini hali kadhalika watoto wakilala katika maeneo mazuri, wakicheza katika sehemu salama ambazo zitakuwa zina utulivu kwa upande wao. Na sasa moja kwa moja tumetoka kuzungumza na wazazi, sasa tunarudi moja kwa moja kwa mgonjwa mwingine, lakini yeye pia ni daktari. Sasa utajiuliza, daktari lakini ni mgonjwa, inakuwaje? Ndio hivyo, kwa sababu ugonjwa unakuwa hauchagui pa kwenda. Hata awe daktari, awe ni daktari, lakini naye ni miongoni mwa wagonjwa. Tupo na Dr. Najma Yusufu Alawi ambaye ni miongoni mwa wagonjwa wa tatizo hili la Romatisma, lakini pia tutaka tujue kwa upande wake tatizo hili kwa upande wake lilimwanza katika hali gani? Je, akiwa daktari ama akiwa katika kipindi hichi akiwa bado alikuwa hajaingia kwenye kada hii ya utabibu? Karibu sana Dr. Najma.
Asante sana. Kwa kweli tatizo hili lilinianza wakati bado ni mwanafunzi, nikikaribia kufanya mitihani ya form 4.
Ndio.
Na liliponianza ulianza mkono huu mmoja ulikuwa umevimba sana. Na nilikuwa siwezi, yani nilikuwa hata kama kikombe nikibeba pia nilikuwa napata difficulties. Kwa hiyo nikasema mbona mtihani sasa. Nikasema nitaweza kweli kufanya mitihani, alikuwa dream yangu, yani tokea nasoma.
Hiyo O level ilikuwa dream yangu kwamba niwe daktari, tena daktari wa wanawake, niweza kuwasaidia wagonjwa.
Mm.
Sasa nikasema sasa mimi kweli nitafanikisha ndoto yangu. Lakini alhamdulillah niliweza kuonana na daktari pale Mnazi, nikapelekwa Muhimbili kuweza kutumia dawa zile, niliweza kupata unafuu mkubwa sana alhamdulillah. Japo maumivu yalikuwa bado yapo, lakini na unafuu niliweza kupata na nikaweza kufanya mitihani yangu, nikaenda 5 6 mpaka nikamaliza na chuo alhamdulillah.
Baadhi yao ikiwapata inakuwa ni shida kutumia peni kwa mkono hususan wa kulia ambao ndo tunautumia sana.
Ndio.
Kwako wewe ilikuwa vigumu kutumia mkono kulia na ulibadilisha mkono wa kutumia kushoto?
Hapana, kwa sababu ili uweze kupata unafuu na activity zako uweze kufanya huduma zako, yani tartibati yako ya life ambayo kila siku unakuwa unafanya, uweze kutumia dawa.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa nikitumia dawa, na kama hujatumia dawa kwa kweli huwezi kufanya kazi kwa siku hiyo, lakini ukiwa ni mtumizi mzuri wa dawa basi utaweza kufanya kazi zako, japo kwamba utakwenda utaandika, lakini ukirudi na kwa mkono unauma sana, lakini umeweza kufanya kazi zako kwa kweli.
Okay. Okay. Baada ya kuwa na ndoto ya kwenda kwenye utabibu wa kina mama na baadaye ulifanikisha hilo lengo ama ulibadilisha lengo njiani mara baada ya kupata tatizo hili?
Baada ya kupata tatizo hili, kwa sababu daktari ukisomea kwanza unasomea as general practitioner ni 5 years.
Mm.
Kwa hiyo hiyo lazima usomee kwanza 5 years. Baada ya hapo ndio unakwenda kuchukua specialization, ndio either unaweza ukachukua magonjwa ya wanawake au bingwa, au ukachukua maradhi yoyote, au kama labda specialized Dr.
Mm.
Sanaa au mengine na mengine.
Mm.
Baada ya kuona hivi, maana kwa sababu siwezi activity nzito, maana hata ndoo inaweza ikanishinda, na saa nyingine akinikamata kweli kweli, maana hata kikombe siwezi kunini kukibeba.
Kukibeba.
Kwa maana hiyo imenikatisha ile dream yangu ambayo nilikuwa na dream kwamba kuweza kuwa daktari bingwa wa nini wa wanawake, kuweza kupasua watu.
Okay.
Kwa hiyo unashindwa kwa sababu hata mkono wenyewe na mkono huu umeathirika zaidi, maana huu hata kubend, maanake hau bend vizuri, maana tayari hata hii joint tayari ishakuwa severely affected.
Mm. Mm. Okay. Kwa sasa unafanya kwenye upande gani wa kitabibu?
Kwa sababu nipo hospitali kule ya Kivunge, maanake mara nyingi tu tunaona wagonjwa maki just to like consultation, tunamsikiliza complaint zake, tunamuadvise dawa, it's enough.
Mm. Mm. Wagonjwa wengine wanapokutana na changamoto kama hizi huwa wanakawia kufika hospitalini, na kwanza huwa wanaangalia nyumbani kwamba ngoja kwanza tuliangalia hili tatizo mpaka liwe kubwa. Kwa upande wako ambaye ni mgonjwa lakini pia ni tabibu, hili unalizungumziaje? Au una ushauri gani kwa familia ambazo zina utaratibu kama huu?
Kwa kweli baada ya kupata specialist wetu wa rheumatologist ambaye ni Dr. Sanaa, aliweza kupita vituo vya afya pa District Hospital Makunduchi as well as Kivunge kuja kutoa more knowledge kwa madaktari wenzetu ambao ni general practitioner, kuweza kutoa kwa na awareness ya hili tatizo.
Mm. Mm.
Kwa kweli tokea ianze kuletewa hiyo mfumo, tuliweza kuwapata wagonjwa hao kweli.
Okay.
Wakawa wanaletwa sasa kule ndani, kwa sababu kule kunakuwa kuna two levels za madaktari, kuna kule OPD, wao wakiona kesi kidogo complicated wanatuletea sisi madaktari wa ndani. Kwa hiyo kwa kweli tulipata kesi. Kwama mimi nilipata kama kesi tatu.
Mhm.
Moja kuangalia daftari lake ambaye mimi na maumivu muda mrefu sana, lakini andika dawa za maumivu anatumia, lakini maumivu bado yapo. Nikamwambia hii ndio kesi ile, na yeye pia mkono wake anasema tayari unampatisha shida hata miguu. Huyu niliweza kumpeleka kwa daktari na nikamwelezea, yeye amekubali kwenda, tayari anaonekana kule kwa Dr. Sanaa kliniki yake.
Mm.
Mwingine yeye mimi mwenyewe nikanamtafuta kwa sababu nataka niwasaidie. Kumtafuta akaniambia subiri kwanza tutatumia dawa za huku mambo ya herbal, tukiona tumeshindwa nitakufuata.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kesi kama hizo, maana wanakuta hawaamini, wanaona kwamba ni tatizo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli awareness kwa kweli inahitajika zaidi, kama itawezekana,
Mhm.
yani kuka kunafanyika program, ukiacha kwenye television kutolewa vipindi kama hivi, lakini na kama sisi madaktari nahisi kama zingekuwa kunafanyika outreach program kuweza kwenda hata kama kwenye villages kuwaelekeza wagonjwa, maana wengine hasa kule kaskazini napofanya kazi, wagonjwa wengi yani mpaka kufika hospitali yani ishakuwa hali mbaya sana, ndo wanakuja.
Mm.
Mara nyingi wanatumia dawa zao tu za mitishamba za mitaani.
Na kuna shida gani ambayo kuwa inaweza ikatokezea kuchelewa kuwahi kwenye matibabu?
Manake kila ukichelewa, manake kwa sababu hii baadaye inaweza ikapelekea kuathiri viungo vya ndani ya mwili, ukiacha hizi joint ambazo zinazokusumbua. Manake hata ukija, manake itakuwa tayari ishakuathiri sana, maana hata matibabu yako wewe, kwa sababu umechelewa, maana na matibabu yako kwa kweli pia kidogo itakuwa kurecover kwako itakuwa ni kidogo kidogo, tofauti kwamba kama utakuwa umewahi mwanzo ukapata matibabu mwanzo.
Wewe ukiwa ni miongoni mwa watabibu sasa, lakini uliyepitia katika changamoto kama hii, anapokujia mtu kwa mara ya kwanza ana tatizo kama hili, huwa unamwangaliaje?
Kwa kweli ninamwangalia kwa jicho yani la kumpa more support na more explanation, kuweza kumtoa na yani asije akaja akafikia hard times. Kwa maana mimi nikipata mgonjwa kama huyo huchukua muda naye, nikaongea naye, nikamuelekeza kwamba hili tatizo lipo na sio kwamba wewe peke yako, hata mimi pia huwa namuonyesha pia. Yani sehemu zangu ambazo zimekuwa affected huwa namuonyesha kabisa na kumuelezea ukitumia dawa vizuri na mazoezi pia nimechunguza, kwa sababu mimi wakati niko 5-6 nilipokuwa nikifanya mazoezi kwa kweli huwa napata unafuu mzuri sana, huwa najiona physically fit kwa kweli. Kwa hiyo ukitumia dawa na mazoezi pia namshauri kwa kweli, katika kumshauri huko na hisi yani kwamba yeye atapata nayo unafuu uliokuwa mzuri.
Familia, wakati kipindi hicho ndo unasoma, maradhi yanakuandama, kwa ndugu zako, kwa wenzako, pengine katika ushirikiano wa kazi za nyumbani, walikuwa wanakuchukulieje?
Alhamdulillah. Yani kwa sababu mimi mamangu, mimi ni mwanamke peke yangu katika family.
Okay.
Ndugu zangu wote walibaki ni boys. Kwa hiyo kwa kweli kila mmoja alikuwa akipanga majukumu yake na walikuwa akielewa. Kwa sababu mimi ni sister wao peke yao.
No, okay.
Kwa hiyo na wao walikuwa wana huruma yani. Kwa hiyo kila mmoja apange activities zake, wewe utakuna nazi, wewe utakusha vyombo. Alhamdulillah kazi zilikuwa zinakwenda.
Kwa walikuwa hawasemi kwamba dada mtegezi.
Nashukuru. Hapana, kwa sababu wenyewe walikuwa wananiona nilipokuwa nikipata shida Ehe.
Okay. Shida ile.
Kwa hiyo wakawa na huruma sana, alhamdulillah. Mpaka leo yani hivi nipo kwa mume wangu, lakini maskini nikiwaambia chochote, yani mimi mtu ataka mtamhangaisha mara tatu, njoo nifuate darajani nipeleke kwangu. Yani wako yani na hiyo huruma mashallah. Anytime mimi nikiomba kitu chochote, hata wanitoe pale nyumbani kwangu nyumba namba 8 wanipeleke Mnazi, basi wao they are ready for that.
Kwa hakuna uzito kwenye hilo.
Alhamdulillah.
Na mizunguko yako ya kimaisha sasa, kuna changamoto gani unaopitia wakati wa kufanya shughuli zako na hali ambayo unaendelea kuwa nayo?
Kwa kweli changamoto hamna kubwa sana, kwa sababu ndio hivyo natumia dawa na pia naye dada ambaye mwenyewe ananisaidia na ni mwaminifu si haba, alhamdulillah. Kwa hiyo ananisaidia zile kazi na mimi mwenyewe hivyo hivyo kidogo kidogo, na mwenyewe nakwenda zangu kwenye majukumu yangu, basi hakuna changamoto kubwa kwa kweli.
Okay, na basi mtazamaji, turudi tuende tukapate kumsikia mgonjwa ambaye amechelewa kupata matibabu mpaka tatizo hili pengine kugundulika kwake limechukua muda mrefu. Tukirudi tutaendelea tena na mazungumzo ndani ya kipindi bora kabisa cha Afya Kwanza chini ya udhamini wa New Home Furniture ambao wanatuwezesha kukuletea taarifa hizi hapo ulipo kwa ajili ya kupata angalau mwendelezo wa taarifa za kiafya na kitabibu.
Mwaka 2005 wakati niko shule ya msingi, ulianza kwanza mkono. Kuna siku nilichapwa shule, mkono ukawa umevimba hivi, lakini wamepiga x-ray hamna mfupa wote uliovunjika, lakini ukawa tu unavimba. Baadaye ukaja goti, magoti yakawa kama yanavimba, alafu yanaacha, tukawa natumia tu dawa. Lakini baada ya hapo tulienda kufanya vipimo hospitali, ndio wakagundua kwamba hii ni rheumatism au rheumatoid arthritis. Tukaanza kupata matibabu, tukatumia dawa kwenye hospitali hizi wanasema tiba mbadala hizo hospitali. Kwa hiyo tukatumia dawa zile mpaka baada ya muda, maana ulivyopima ugonjwa ulikuwa una 6%, ikawa inapungua 5, 4, 3, 2, ilivyobaki moja, yule daktari akasema moja iache itajitibu yenyewe. Kwa hiyo tukaacha tuendelee na matibabu. Kwa hiyo baada ya hapo Tulivyoiacha ilikuja kurudi tena baadaye. Kwa hiyo ilivyokuja kurudi, lakini mwanzo havikuwa hivi, vilikuwa tu vizuri tu. Ilipofika mwaka 2013 ndio vidole vikawa. Sometimes huwaga viungo vinauma, vinavimba, labda nameza tu dawa za maumivu naacha. Nilikuwa na kliniki Muhimbili moi pale, fanya vipimo yote, nikawa ninatibiwa na dawa zile, lakini baada ya hapo zikiisha mnakuwa hamwendi, mnakaa tu. Kwa hiyo sio kwamba labda ni tiba ambayo inaendelea kila siku, ila tulikuwa ikitokea na mnaenda, tunaandika tarehe, tunaenda. Baada ya hapo shule na nini na mambo mengine. Kwa hiyo ikawa anaambia watakapoona dalili tu waende hospitali, waende hospitali mapema, kwa sababu mimi pia nilienda hospitali mapema kabisa. Lakini baada ya hapo nilivyokaa sehemu ya baridi vile, maana ilianza sehemu ambayo sio ya baridi, kwa Tanga huko, lakini baada ya hapo nilipoenda kwenye baridi Mbeya, ndio kule baridi ilikuwa inanizidi, alafu mimi nilikuwa najikunja hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikijikunja ndio ilikuwa inazidi kuathiri. Kwa hiyo nawasihi tu wawahi matibabu na waendelee na matibabu, wasiache. Na pia kuna vyakula ambavyo wanashauri usivitumie. Kula kama nyama nyingi sana, vitu vya viwandani, hizi soda soda, juisi nini, vitu kama hivyo hutaki kutumia, kwa sababu nakuwa sasa ili niweze kupata nafuu na mimi kwa hiyo najikuta nakunywa hizo painkillers ambazo yaani inakuwa zinakuletea madhara, lakini japokuwa zinapunguza maumivu, lakini sitaki kuzitumia. Kwa daktari wao wanashauri kwamba uwe unaenda hospitali ukapewe dawa husika. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, maumivu yakiwa yamenizidi kama hivyo, natafuta painkiller na meza ili tu niweze kupata nafuu. Kwa serikali wao labda ni walete, kwa sababu wanasema ikifika stage kama hii ni operation inakuwa dawa tu ndio unakuwa unakunywa tu kwa ajili ya usaidizi kupunguza maumivu. Operation zile na wanasema ni ghali sana, wajaribu kupunguza gharama ili watu waweze matatizo kama hayo waweze kumudu. Na pia walisema kwamba kwa Tanzania haifanyiki operation kama hizo. Walisema labda Ujerumani, South Africa. Kwa hiyo labda walete madaktari katika nchini hapa hapa ili watu waweze kupata matibabu hapa hapa, instead waende hadi huko, gharama zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wito wangu wao walete.
Tumetoka kuangalia namna ya changamoto aliyopitia mwenzetu huyo aliyechelewa kufahamu tatizo ni kitu gani, na mpaka kufikia tumeona ambavyo viungo vyake vilivyopata madhara ya ugonjwa huu wa Romatisma. Ni ugonjwa wa kawaida ambao hautibiki, lakini unapata angalau nafuu wa kutokupata madhara makubwa endapo utawahi mapema kwenye utabibu na kupata zile tiba zinazostahiki. Usikae tu ukafikiria masuala mengine, bali fikiria kwamba ugonjwa huu uende hospitali ili ukajue. Tunarudi kwa Dr. Najma kwa ushauri kwa upande wake kwa jamii, lakini hali kadhalika na kwa serikali kiujumla, kabla hatujakamilisha kipindi hiki. Dr. Najma, una sekunde 30 ya kwenda kukamilishia ushauri wako.
Ushauri kwanza kwa wagonjwa wakijiona wanaanza matatizo, joints zinasumbua, anapata maumivu makali, basi ni muhimu sana kukimbilia hospitali. Hili tatizo lipo na kwa kweli unafuu unapata uliokuwa mzuri, hasa ukiwahi mapema. Kwa hiyo wagonjwa wahudhurie hospitali. Na kiupande kwa serikali, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwamba alhamdulillah tumeweza kupata tayari dawa, japo kwamba kuna dawa nyingine bado ambazo hizi mara nyingi na tunasaidia wamama ambao wapo katika conceiving stage, yani wanatarajia kuzaa na kunyonyesha, inakuwa zinasaidia sana wao, kwa sababu inakuwa hazimuaffect mtoto wala hazimuaffect mtoto wake pia atakapozaa wakati anamnyonyesha. Kwa kweli tunahitaji zaidi inshallah.
Asante sana Dr. Najma, na hivyo ndivyo tunakamilisha kipindi chetu cha Afya Kwanza kwa siku ya leo.
Tukutane tena kipindi chengine kinachofuata. Shukran sana mwongozaji Dr. Sanaa wa kipindi hiki, lakini pia kamerameni alikuwepo Juma Kado. Kwenye upande wa director alikuwa ni Abdul Khatoro, ndiye ambaye ametuongoza katika kufanikisha kipindi hichi. Shukran pia kwa producer mwenyewe ama mzalishaji wa kipindi hiki Dr. Naufal. Kwa niaba yao naitwa Ali Abdullah Gulam. Tukutane tena panapo majaliwa yake Manani siku ya Jumapili saa 3 kamili za usiku ndani ya kipindi bora kabisa. Shukrani sana New Home Furniture kwa kuendelea kutuunga mkono na kutuamini kwamba tunaweza kushirikiana na wewe kuona tunamfikishia mwananchi kile kinachostahiki kukipata.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377, lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 420377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.